Biblia ni kitu ambacho ni halisi ambacho kilishatokea. Alikuwepo mama mmoja ambaye Eliya alimtuma kwake, akamwambia nenda kakae kwa yule mama, utakuwa unapata kwake chakula. Yule mama ndani ya nyumba yake alikuwa amebaki na unga kidogo, alikuwa amebaki na mafuta kidogo, lakini mtu wa Mungu alipoenda akamwambia mama, naomba unitengenezee mkate ili niweze kula. Yule mama akamwambia, sikia, nataka nikwambie, nina unga kidogo, nina mafuta kidogo, tutengeneze kimkate kidogo nile na wanangu, tukiisha kula afu tutakufa. Eliya akasema sawa, fanya kama ulivyosema. Bwana amesema huo unga hautapungua wala hayo mafuta hayatapungua. Nataka nikwambie, ukitembea na mtumishi wa Mungu, hata kama kuna njaa, hiyo njaa Bwana ataiondoa. Hata kama ulikuwa umelaniwa, hiyo laana Bwana ataiondoa, kwa sababu umempokea mtumishi wa Bwana. Haleluya! Mtumishi wa Bwana anapokuja anakuja na baraka. Mtumishi wa Bwana anapokuja anakuja na neno la mamlaka. Jifunze kutembea na mtumishi wa Mungu, maana huyu mama alikuwa amekata tamaa, alikuwa amekata tamaa kwa sababu unga ulikuwa umeisha, palikuwa hamna kitu chochote, lakini alipopokea mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa Mungu, akapata muujiza. Haleluya! Akapata muujiza. Haleluya! Wakakaa miaka mitatu wanakula tu, ule unga kuisha, yale mafuta ya kuisha, kwa sababu tu amekubali kumpokea mtu wa Mungu. Haleluya! Ukimpokea mtu wa Bwana, kuna baraka ambazo Bwana anaziachilia kwenye maisha yako, lakini ukimkataa kuna laana ambayo inakuwa kwenye maisha yako, lakini ukimpokea kuna baraka ambazo Bwana anaziachilia kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya! Tena kanisa, ninamwona Bwana akifanya mambo makubwa kwa wale ambao wanapokea watumishi wa Mungu. Kipengele namba 2, kutembea na mtumishi wa Mungu. Tunamwona Nabii Elisha alikuwa pamoja na Eliya. Eliya akamwambia Elisha, kaa hapa hapa, nataka niende Betheli. Lakini Elisha akasema, hapana, kama Bwana ishivyo nitaenda pamoja na wewe, kwa kuwa tunakoenda takuwa pamoja na wewe, siko tayari kubaki hapa. Akaenda na